Wa mimma yusaiduka ala najah, na miongoni mwa yale mambo ambayo yatakusaidia wewe na mimi mzungumzaji tufikie kwenye malengo na kufaulu, tasallah bisabri wal musabarati, chukua silaha ya kusubiri na kujisubirisha. Kuna mtu hawezi kusubiri kwa khiari yake, lazima alazimishe ile subra. Sio kila mtu ana nini, ana subra anapopatwa na mtihani. Kwa hiyo katika jambo ambalo litakuwa chanzo tufaulu na kufuzu katika mambo yetu pia na kesho akhera, lazima tuwe na silaha ya kuweza kuwa na subra kwenye maisha yetu. Wasbiri inda sadamati alula, subiri katika yale mitihani ya kwanza ambayo inapotokea. Ile mitihani ya kwanza inapotokea, unatakiwa ufanye nini? Uwe na subra. Sio kwamba mtihani ushapita, ushasema ya kusema, ya kupwa na kujaa, baadaye ndo unasema inshallah nitasubiri shekhe, sikujua shekhe, lakini inshallah nitasubiri. Hii ni sawa sawa na yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati mmoja Mtume anapita kwenye kabri fulani hivi, akamuona mama analia, analia sana juu ya mwanawe ambaye amekufa, amezikwa pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia nini? Ittaqillaha wasbiri, e mwanamke, ebu mche Allah, muogope Allah na uwe na subra katika hilo ambalo limekupata. Huyu mama hakumjua kama yule ni mtume, alijua ni mtu wa kawaida. Akamtolea maneno makali, akamwambia ilaika anni, niondokee hapa, fa innaka lam tusab bimusibati, we hujapatwa na msiba kama wangu, ndio maana waniambia ittaqillaha wasbiri. Mtume akaona yasije akawa makubwa, akafanya nini? Akaondoka huyo, akaenda zake nyumbani. Kumbe kuna bwana pale kashuhudia, akaja kwa yule mama akamwambia, ewe mama, wamjua yule ambaye ulomjibu maneno makali? Akasema la. Akamwambia dhaka Rasulullah, yule ndiye mtume wa Allah. Mama alitoka mbio mpaka nyumbani kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia ya Rasulullah, saasbiru ya Rasulullah, nitasubiri ewe mtume wa Allah. Mtume alimwambia nini? Innama sabru inda sadamati alula, hakika si vinginevyo mama, subra ni pale unapofikwa na mtihani wa kwanza, umekupata tu, ukaonyesha ushujaa, ukaonyesha nguvu, ukaweza kujua hii ni qadari ya Allah, ukasema alhamdulillah, ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo katika jambo ambalo litatufikisha kwenye malengo na mafanikio ni subra. Tuwe na subra pale jambo linapotokea kwa mara ya kwanza. Wa inda suubati, na katika yale magumu ambayo tunayoyapitia. Hata kama maisha yako ni ya kuungaunga, maisha ya kuungaunga ni yale ambayo asubuhi umekunywa chai lakini hujui mchana utapata wapi. Mchana umekula lakini hujui usiku utakula wapi. Maisha ya kuungaunga, kuwa na subra juu ya mitihani hiyo. Watadhakkar, na ukumbuke qaula nabii sallallahu alayhi wasallam, kauli ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, waman yatasabbar yusabbiruhu Allah, na yoyote ambaye atakuwa na sifa ya kujisubirisha kwa nguvu, Allah na yeye atampa subra kwenye maisha yake. Wama utiya ahadun ataan khairan wa awsa'a, na hajawahi kupewa yoyote katika Muislamu jambo ambalo ni la kheri na jambo ambalo lina wasaa mkubwa amama Allah, lina nafasi kubwa amama Allah, mina sabri, kama mtu anapokwenda kupewa jambo la kusubiri. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1469, Muslim kaipokea kwa nambari 1053. Sheikh Albani ameisahihisha katika kitabu chake Sahihul Jami, utaipata kwa nambari 5819.
Fala budda, hakuna budi, liman rama najaha min as-sabri, kwa yule ambaye anahitaji mafanikio awe na subra. Fa inna istijala thamarati, hakika unapohitaji matunda ya haraka, mafanikio ya haraka kwenye maisha yako, yuaddi ila nataiji al-kufri wal iyasi, itakupelekea katika matokeo ya kukufuru na kukata tamaa mbele ya Allah. Qala Umar, nisimame hapa. Qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amesema Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, inna afdala aishi adraknahu bisabri. Amirul Mu'minin Umar anasema hakika ya maisha bora, hakika ya maisha mazuri ambayo tumeyapata kwenye maisha yetu, chanzo chake kuyapata tumeyapata kwa kupitia subra. Walau anna sabra kana min arrijali kana karima, na lau kama hii subra inapatikana kwa wanaume ingekuwa vizuri, lakini wanaume wengi subra hatuna. Mfano mdogo tu leo, kwa nini wizi umekithiri kwenye makampuni leo? Kwa nini mtu anafanya kazi, anajituma, mwisho wa mwezi anapewa mshahara, lakini inatokea dili pale ndani ya kampuni, jamaa anamwambia oya, kwani wapokea mshahara kiasi gani shekhe? Jamaa anamwambia oya, mimi napokea 25 tu bwana. Sasa hapa pana dili ya milioni 3. Wasemaje? Dili ya milioni 3. Maishani mwako hujawahi kushika hata 100,000 iwe ya kwako. Ukishika pesa nyingi ni 10,000, 20,000. Waambiwa kuna dili ya milioni ngapi? 3. Waokotwa huokotwi hapo. Sasa inakuwaje? Wewe niachie mimi ndiye master plan. Kila kitu mimi nitapanga bwana. Wewe ninachotaka ushirikiane na mimi tu basi. Hiyo imepita babu. Siku moja tutatubia, Allahu Akbar, tutaomba toba bwana. Inna Allaha ghafurur rahim. Umesahau inna Allaha shadidul iqab. Allah pia ni mkali wa kuadhibu. Jamaa anaingia kwenye dili milioni 3 inawekwa wapi? Mfukoni. Jamaa kidume. Siku moja mbili twamuona ana kijigari chake, anakuja kazini jeuri, ana kijigari bana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kilichompelekea mpaka kufikia huku ni nini? Subra haikuwepo. Ndio maana Umar anasema lau kama wanaume wengekuwa na subra, wallahi wengekuwa wanaume wazuri katika ulimwengu huu. Maneno haya nenda kwenye kitabu As-Sabru wa Thawabu alayhi libni Abi Dunya, ukurasa ni wa 6. Waqala Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, amesema Al-Hasan Al-Basri, Mwenyezi Mungu amraham, as-sabru kanzun min kunuzil khairi, subra ni miongoni mwa hazina za khairi, ni miongoni mwa mambo ambayo ni ya khairi. La yu'tihi Allahu, hawezi Allah kumpa subra illa li'abdin karimin alayhi, isipokuwa mja ambaye atakuwa ni mkarimu juu yake. Wewe ukiwa mkarimu amama nnas, wewe ukiwa ni mkarimu katika familia yako, wewe ukiwa ni mkarimu katika jamii iliyokuzunguka, Allah lazima atakupa subra juu yako. Maneno haya nenda kwenye kitabu As-Sabru wa Thawabu alayhi libni Abi Dunya, ukurasa ni wa 16, utaweza kuyapata.